Nitajitahidi kwa kadiri niwezavyo nisimvunjie heshima Bananga kwa sababu ni rafiki yangu, tunaheshimiana sana. Kwanza, Bananga hakuwa kampeni manager wa Tundu Lissu. Kwenye ile entourage alikuwemo, lakini hakuwa kampeni manager. Kampeni manager wa Tundu Lissu alikuwepo huyu katibu wa Chadema kanda ya kaskazini anaitwa anaitwa Amani Golugwa.
Amani Amani Golugwa.
Amani Golugwa ndo alikuwa kampeni manager, ila Bananga alikuwa ni mmoja ya watu ambao wapo kwenye entourage na alikuwa anapata fursa ya kuongea dakika zisizozidi 2. Ni kama ile kusafisha safisha njia, kujenga morali ile, unajua kuweka amsha amsha kidogo, ndicho kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya Bananga. Kupokelewa na rais. Sasa ni swali ambalo sisi kama Watanzania, kama watu ambao tunafuatilia ya mambo, lazima ndio tuhoji kwamba Bananga ana uzito gani mpaka rais anampokea. Kitendo cha rais kumpokea, yani kisifanye kwamba tuone hicho kitu kwamba huyo mtu ndio mkubwa. Inabidi tuwa question washauri wa rais kwamba mnampeleka huyu mtu anapokelewa na rais, huyu mtu nani? Ana cheo gani? Alipotoka yeye alikuwa nani mpaka mnampaisha mpaka kwenye level ya kupokelewa na rais? Kwa hiyo kitendo cha kupokelewa tu hakitoshi kusema kwamba Bananga alikuwa tujiulize sisi wote ambao tupo kwenye room, alikuwa nani ndani ya Chadema? Hilo swali mimi nataka nilirudishe kwenu. Ali Bananga alikuwa nani ndani ya Chadema mpaka leo hii tuseme alikuwa ni jabali mpaka ana level ya kupokewa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mmewataja wengine akina Nyalandu, sio akina Cecily Mwambe walikuwa wanapokewa na hao. Inawezekana nyakati hizo washauri wa rais walikuwa wanamshauri vizuri rais, au rais alikataa, kwa sababu sio kila kitu unachoshauriwa rais na wapambe wako ukikubali. Wengine wanakuingiza mkenge makusudi kwa sababu zao wenyewe binafsi. Asante sana kwenye issue hiyo. Labda kama naweza kwenda kwenye kipengele kingine, Jones.
Shukran. Naomba sana, najua uwezo wa kushikilia ndugu yangu nao. Kama utojali, nilimuona Makukuta, Mwaipaya, Dafi na Allen wana flash. Labda tumsikie Makukuta kidogo kama utojali, ukizingatia muda.
Asante, asante brother. Nasikika?
Unasikika vizuri kabisa.
Okay, habari ya asubuhi yote, na nadhani sio mjadala mkubwa sana ambao tunaweza tukaudiscuss katika room. Imekuwa ni utaratibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mtu akitoka upande wa chama chao watamuona ni mtu ambaye alikuwa kawaida, kuwa na impact yoyote. Hapa brother Lienda anasema Bananga alikuwa anapewa dakika zisizozidi 2 wakati wa kampeni ya Tundu Lissu. Ukweli anaufahamu yeye mwenyewe, lakini Bananga amekuwa diwani kuanzia uchaguzi mdogo Sombetini. Nadhani pia amekuwa kiongozi wa chama chao kwenye kanda yao ya kaskazini. Sasa hoja ya kupokelewa na mwenyekiti au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo tunafahamu, rais yuko kwenye ziara ya kiserikali katika mikoa ya kaskazini, ameanzia Kilimanjaro na sasa yuko Arusha. Jana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, wakati akiongea na wananchi, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella alimwomba Mheshimiwa Rais kwamba kuna kijana ambaye amevutiwa na utendaji kazi wako na anaomba apate nafasi ya kuweza kuelezea kile alichonacho. Mheshimiwa Mongella ndiye alimuita Bananga katika podium, na Bananga alipopanda alielezea mambo mbalimbali akitoa historia yake ambayo alikuwepo ndani ya CCM akaenda Chadema na akasubiri vijana wengi watoke CCM wamfuate, lakini hawakuona wakimfuata. Sasa amevutiwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais kama mama, kama kiongozi, kutokana na masuala mbalimbali, na akadeclare akasema hata awamu iliyopita wako marafiki zake wengi walimshawishi, wako waliomfuata, alirudi kujiunga na chama cha.
Mapinduzi, lakini hakufanya hivyo. Lakini sasa kwa utashi wake ameona ni wakati sahihi wa kurejea. Sasa wakati anataka kushuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akamuita, akampatia na kofia ya Chama cha Mapinduzi. Na rais alipofika kwenye podium, wakati anamaliza kabisa mwishoni, akasema yule kijana yuko wapi ambaye amerejea? Asanteni sana kwa zawadi hii nzuri, na mimi nitamtumia katika kuijenga nchi yetu. Yale alikuwa anayasema kule, sasa ayafanyie kazi katika serikali. Kwa hiyo hoja isiyo, sio mtu wa kwanza kupokelewa na Mheshimiwa Rais. Hata Mtela Mwampamba na Juliana Shonza waliwahi kupokelewa na aliyekuwa rais wa awamu ya nne, Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo sioni kama ni hoja ya msingi, lakini tuondoe ile mentality ya wenzetu wa upinzani kwamba wasikuze kwamba kwa sababu Bananga amepokelewa. Bananga ana umuhimu wake, Bananga ni Mtanzania, ana haki ya uhuru wake na hata kama akitumiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, Mama Samia ndo ataona umuhimu wa kumtumia kama Mtanzania. Lakini haya masuala kwamba mtu akitoka chama hiki kwenda chama hiki basi uwezo wake unapungua, hii mentality tuiondoe. Asante sana Johnson.
Mwaipaya.
Asante, asante sana kaka Jones. Kwanza nimshukuru sana ndugu yangu Matukuta, anasema mkuu wa mkoa wa Arusha Mongella ndiye alimkaribisha Bananga, alimtambulisha Bananga ambaye ni kada wa Chadema kuzungumza na rais. Sitazungumzia engo ya mtu, nitazungumzia engo kubwa ya maslahi mapana ya taifa. Ndio maana tunadai katiba mpya ambayo itatenganisha kati ya shughuli za kiserikali na shughuli za kisiasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatumikia wananchi wote wa CCM, Chadema, NCCR Mageuzi na wale wasiokuwa na chama. Rais kutumia jukwaa na kofia ya urais kufanya shughuli za kisiasa si sawa. Mkuu wa mkoa ni mteule wa rais. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa serikali. Mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais kwenye mkoa wa Arusha, lakini sio mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunahitaji katiba mpya ambayo itavua hizi kofia mbili, mtu anavyotekeleza majukumu yake ya kiserikali na wananchi wote wakavutiwa na utendaji wake wa kazi ambayo anafanya. Jana kwenye mkutano ule kulikuwa kuna watu wa Chadema, kulikuwa kuna watu wasiokuwa na chama, kwa sababu walienda kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana amekwenda kutatua kero zao ambazo zinawahusu. Kitendo cha kumpokea mwanachama wa Chadema kwenye mkutano huo, kuna watu ambao hawakupenda kwa sababu wamefanya shughuli ya kisiasa kwenye jambo la kiserikali. Kwa hiyo tunahitaji katiba mpya ambayo kwanza itavua hizi kofia za wakuu wa mkoa. Baada ya kwenda kufanya shughuli za kiserikali, wanaenda kwenye mkoa, wanaanza kwenda kutafuta wanachama wa Chadema kuwarudisha kwenye Chama cha Mapinduzi, wakati yeye ni mtumishi wa serikali. Cha kwanza, rais apunguziwe madaraka aliyonayo. Tukimkata hizi mbawa, mkuu wa mkoa baada ya rais kwenda Arusha angemweleza matatizo ya watu wa Arusha, kwa sababu yeye ni msaidizi wa rais kwenye mkoa wa Arusha, lakini sio apande jukwani kumtambulisha Bananga kwamba narudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Hilo namba moja. Lakini jambo lingine la msingi umezungumza hapa Jones, nilisikia mapema, kama rais angekuwa wa Chadema angempokea mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye jukwaa wakati anafanya shughuli zake za kiserikali. Au utaratibu wa Chadema, mtu yeyote, hata Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alipogombea urais mwanzoni kabisa, kwanza alivua kofia yake ya uwenyekiti akagombea urais. Kwenye katiba yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti wa chama anachaguliwa na mkutano mkuu wa Chadema Taifa, lakini Chama cha Mapinduzi rais ndiye mwenyekiti wa chama, kwa sababu anakuwa rais na mwenyekiti wa chama ili kulinda madaraka yake. Sisi mwenyekiti wa chama anachaguliwa, kwa hiyo sio rahisi sana mwenyekiti wa chama cha Chadema kuwa rais, au wanapogombea kofia ya urais lazima kofia hiyo aiweke pembeni. Kwa hiyo nilisema niweke sawa Kitu ambacho walikuwa wamekizungumzia mfano wako hautakuja kutokea kwa sababu katiba ya chama chetu hairuhusu hivyo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kudai katiba mpya. Nachoweza kusema kwa leo, kaburi la Alphonce Mawazo limepata majeraha kwa sababu kile kizazi ambacho alikiasa kisiisaliti damu yake na watu wake wa karibu, leo hii wamesaliti damu yake kwa sababu ya vipande vya fedha. Mkewe alitangulia. Kama angekuwa ni mtu ambaye anaheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angekaa na mwenzake kwamba ukisema hiki, hata kama sisi ni familia, lakini kitendo cha kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenda bungeni ukahapa na ukaendelea kulipwa mamilioni ya fedha za Watanzania kinyume cha katiba, Bananga alistahili kabisa kumshauri mwenzake, lakini alishindwa kumshauri mwenzake anayevunja katiba. Sishangai leo yeye kwenda Chama cha Mapinduzi. Asante.
Asante Mwaipaya.
Jones kidogo kidogo tu,
Makukuta, ngoja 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 Makukuta, nakuelewa, lakini
nataka niweke sawa tu jambo.
unless kama umekuwa misquoted, lakini kama ni clarification ya kuendeleza mbele, labda tungewapatia nafasi wengine kama utojali.
Kidogo tu nataka niweke sawa tu. Nitaka nimwambie ndugu yangu Mwaipaya, hata jana Mheshimiwa Rais Hakainde Hichilema alikuwako Chasamba akizungumza katika masuala mbalimbali ya wananchi, lakini alifanya shughuli ya kisiasa ya kwenda kumnadi mgombea wa chama chake kwenye by election. Kwa hiyo tunapojadili haya tu nafanya na reference maeneo mengine. Asante.
Kwa hiyo Makukuta, nikiona blaza wangu uko pale Windini unafanya mambo ambayo ni sawa, na mimi pia ninapata ruksa ya kufanya hivyo hivyo. Hatuwezi kuwa sisi ndio wa kwanza kuset standards alafu wengine watufuate. Alright, nafikiri Dafi Pambaru Allen tutamruhusu Lienda aende upande wa pili wa point yake ili tuokoe muda, unless kama kuna ambacho ni tofauti na kile pande zote mbili zimekizungumza. Allen.
Yeah, thanks Jones. Actually nilikuwa kwenye ile point kwamba Bananga mwanachama wa kawaida alafu kulikuwa na rais, nikawa naona kama ina set precedent ya kwamba sasa ndio ile movement ile ya wanachama kutoka Chadema kwenda CCM inaanza, na rais ni mtu mnyenyekevu sana, haijalishi ni nani, whether mwanachama mkubwa au mdogo, kama nafasi ya kumpokea basi atampokea. Kwa hiyo kama vile imewekwa strategically kwamba anyone kwa rais ana thamani kubwa. Nilikuwa najaribu kulenga katika mtazamo huo. Yeah.
Shukran sana Allen. Which also begs the question, ni vipi tunatumia muda wa citizen number one kwenye nchi, kwa sababu dakika zake 5 ni nyingi sana kwa kweli. Naungana na Mwaipaya kwamba zingetumika kuaddress. Can you imagine a lot of other people that you would have met to motivate kwa kuwa wanafanyia mazuri nchi yetu, au watu ambao wangempatia feedbacks nyingine za msingi kwa muda ule ule ambao walimpatia audience mwanachama ambaye tunajaribu kumuongelea leo. So ukiangalia matumizi mbadala ya muda uliotumika pale, kwa kweli yangeweza kusaidia maeneo mengine. Kama hakuna lolote kuhusu hili, Ankali Hassan, sasa nakufuatilia vipi mjomba wangu na Lenda ananisubiria. Haya, Ankali Hassan,
Asante. Mimi na Mwaipaya, ndugu yangu, nataka ujue kitu kimoja. Hawa watu wanashindwa kutofautisha baina ya mate na madenda. Yote unatoka kinywa kimoja, lakini kuna tofauti ya mate na madenda. Ikiwa katibu mkuu wa CCM alimwamuru msajili wa vyama kwamba asifanye mazungumzo yoyote na jumuiya za kimataifa, tunazungumzia, anazungumza in the capacity kama katibu mkuu wa chama cha siasa. Katika akili yako Mwaipaya, unahisi kwamba kweli yatakuwa hayo ambayo unayataka wewe? Think about it. Nimemaliza.
asante. Dafi utakuwa wa mwisho, basi tumrudishie Lienda ama akipata.
Nashukuru jamani, nawashukuru sana na nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza naomba niseme kitu kimoja. Chama cha Mapinduzi kinasadiki kwenye ahadi za wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ukisoma ile ahadi ya mwanachama ya kwanza inasema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Manake ni nini? Kila Mtanzania kwenye nchi hii mbele ya rais na mwanachama mwingine yoyote na kiongozi mwingine yoyote ambaye amepata nyadhifa ya aina yoyote kwenye taifa hili ambaye anasadiki kwenye ilani na itikadi ya Chama cha Mapinduzi ana thamani kubwa kama mwenzie. Sasa haijalishi huyu mtu alikuwa ni diwani, alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri, alikuwa ni mwanachama wa kawaida, lakini inapofika wasaa anataka kupewa heshima yake kama binadamu ama mwanachama ama anayetaka kuingia kwenye nafasi yoyote ya chama ama kuingia kwenye wanachama, anapewa thamani kama mtu mwingine yoyote ama kiongozi mwingine yoyote. Sasa ni makosa kudogodesha uhai wake, kudogodesha heshima yake na ubinadamu wake. Ni makosa makubwa sana. Lakini la pili, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya anapokuwa ameteuliwa kwenda kwenye nafasi hiyo, automatic huingia na kuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya au ya mkoa. Anapewa nafasi hiyo ama heshima hiyo kwa sababu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inamtaka kiongozi huyo aingie kwenye nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati ya siasa ili aweze kuyasemea yale ya serikali kwenye kikao cha kamati ya siasa, kwa sababu anakwenda kuitekeleza ama amepewa dhamana ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inaongoza nafasi hiyo ama inaongoza nchi kwa kipindi hicho. Hali kadhalika mkoani na wilayani nimesema. Lakini inapofikia wasaa sasa, kwa mfano jana, tukio la jana, ukizungumzia kwamba ameyafanya makosa kwa yeye kusimama kwenye jukwaa na kumkaribisha mwanachama ambaye anataka kuingia kwenye kuingia kutoka kwenye chama kingine kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi, hawezi kuwa anafanya kosa kwa sababu ni moja katika adhima yake ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tulazima hivi vitu tuvielewe na tusiseme tu kwamba kwa sababu katiba inamkataza, katiba inamkataza. Hapana. Hata leo ikitokea Chadema wamechukua nafasi yao, wakawa wao ndio wanaiongoza serikali, lazima kuna namna watatengeneza kuconnect kiongozi wa serikali na kiongozi wa chama ili ilani yao iweze kutimilika. Ndio utaratibu. Sasa tukizungumzia kwa hisia za kawaida tutaona kama ni makosa, lakini tukizungumzia kwenye uhalisia wa namna gani tuna connect viongozi wa chama na tuna connect serikali katika kuhakikisha tunaleta maendeleo yanayohusishanishwa na ilani, hivi vitu viunganishe, ni lazima. Tizama hizo kwenye manchi zingine, tizama kwenye maeneo mengine, na Matukuta katolea mfano mzuri tu kwa rais mpya huyu ambaye nadhani tungeweza kutolea mfano hapa bondeni tu hapa kwetu jirani zetu. Lakini hivi vitu na vitu ambavyo tunapaswa tunaweza kuvisoma, vimeandikwa, na tunapokurudi kwenye hoja ya katiba mpya, kwa maana tunaweza kuamini kwamba katiba mpya inaweza ikabadilisha hivi vitu, ikabadilisha hiki, ikabadilisha hiki. Niliwahi kusema siku moja, na sijui kama kwenye chumba hiki au chumba kingine, mahitaji yote ama matamanio yote ambayo tunatamani kuyaona yanawekwa kwenye katiba, tutakuwa tunafanya makosa sana kama tutakuwa tunayahusishanisha na hisia za kila siku za matukio mbalimbali yanayotokea kwenye taifa letu. Ni lazima tutizame mahitaji yanayopaswa kuingia kwenye katiba mpya yalingane kiuhalisia kwa kutizama ama kuyaondoa kwenye hisia za kisiasa za leo. Tukitizama hivyo, manake tutaipata hiyo katiba na tutatamani kuona yanayoandikwa kwenye katiba ni mambo yanayohusu wa Tanzania kuliko mambo yanayohusu wana CCM, kuliko mambo yanayohusu wana Chadema na vyama vingine vinavyofuatia. Nawashukuru sana.
Bana, ningependa tuendelee na mjadala kwa sababu sisi tuliokuwa na chama inatufikirisha kidogo kuhusu vile ambavyo the time that we've invested to find resources na makodi na matozo zikienda kutumika hata dakika 3 tu kwa ajili ya specific chama activities. Tungependa sana wale ambao tumewaweka, tumewachagua kutufanyia kazi ambazo wanatufanyia wakabaki pale tu, sio kuleta tena mambo specific ya chama, kwa sababu it's not the best use of little resources that we have. Kufunga ni mwachie tu Busara, labda itakana busara zake za mwisho, alafu tumrudishie kipaza sauti lienda. Jamani, Busara, nisaidie kuweka sawa hii kama unafikiria kama.
Naam, John. Nashukuru and I hope you can hear me clearly. Nitazungumza kwa ufupi tu. Nadhani hili suala la kudownplay mtu anapohama chama halijaanza leo. Kwa wale tuliokuwepo 1995, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri mkuu ndugu Augustino Mrema alipohamia NCCR, nadhani tunakumbuka nini kilisemwa kwamba hajasoma, hana elimu. Sasa you ask yourself, akiwa upande huu ni mzuri, akiwa upande mwingine ni mbaya. That's the reason ndio aliyekuwa na hii ni tabia ambayo iko pande zote mbili. Aliyekuwa a very famous diplomat, waziri wa mambo ya nje kwa muda mrefu ndugu Bernard Membe, naye the same thing. So I think ni jambo tu waelewe tu wanasiasa ndugu zetu, kwa sisi tusio na chama tu waelewe tu wanasiasa ndugu zetu. Lakini to your point Jones, I would love to see ni namna gani hawa watu wanaweka mijadala mbele, mijadala mizito, kuangalia namna gani wanatatua changamoto zinazotukabili sisi wananchi huku Ngaramtoni, Engosengiu. Ningependa kusikia anaposimama jukwaani, the focus should be on that. Tunakusanya kodi, tunakusanya tozo kutoka kwa wananchi. So I would really love to see the focus. Ndio kazi ya kujenga chama ni kazi ya mwenyekiti wa chama, but I would really love to see kwenye ziara serikali kama hii huwa ninasikiliza kusikia ni namna gani changamoto zetu zinatatuliwa zinazomgusa mwananchi wa kila siku. Tuna hospitali ya wilaya hapa Oltrumet ambayo haina barabara hata ya lami, so which means mvua zikinyesha ni changamoto. Tuna hospitali ya Seliani, miaka nenda miaka rudi, tunaona haina barabara ya lami, kufika kule ni changamoto. These are the things I would love to see zikizungumziwa and actually kupatiwa ufumbuzi. But ninapoona iminyukano ya kisiasa huku na kule, at the end of the day, mimi mwananchi wa kawaida I ask myself, okay, at the end of the day what is the real impact kwangu mimi? Bananga toka Chadema, Banonga katoka Chadema kaenda CCM, so what? So what? At the end of the day mimi naangalia hawa watu wanachumia matumbo yao tu. I'm sorry to say this, lakini I would really love to see we evolve kufika kwenye level ya siasa ambazo zinagusa mwananchi wa kawaida kila siku, and I would really love to see haya mambo yakijadiliwa kwa kina. Tuache tu surface discussions hizi kuridhishana hapa na pale kwa faida za mtu na pocket binafsi. Huyu kukabanwa huku ameanza kuteta kwa sababu mke wake alifanya hiki, sasa anaona "Ah, basi ngoja nikimbilie huku." These are things kwangu mimi naona ni hazinisaidii sana kama raia wa kawaida ambaye hana interest na chama chochote. Nashukuru sana, asante sana.
Thanks Busara, couldn't put it any better. There are a lot of things that could have used or spent on that time, and in that spirit, na sisi pia huu muda ambao tunautumia hapa pengine labda tunaweza tukauweka kwenye matumizi mengine mazuri sana kuliko vile ambavyo wanasiasa mnatufanyia kwa kweli. Asante. Lienda, to your second point please.
Asante, asante. Kuna vitu ningependa kuvisema havina mjadala, yani hatuvibishanii. Nikirejea kwa Matukuka. Matukuka alivyozungumza alikiri kwamba ile ilikuwa ni ziara ya rais, lakini ukirejea kwa Dafi, Dafi amekiri kwamba rais amempokea aliyekuwa kada wa Chadema. Na tukizichukua busara za Busara, huyu alitoka kusema sasa hivi, tukizichukua busara zake kama jina lake, huyu jamaa Busara anaonekana yeye hana chama kwa maelezo yake, mimi simfahamu, lakini ukimsikiliza unaona ni mtu ambaye yupo rational, yupo katikati.
Mi namfahamu vizuri sana, nimekuwa naye, kwa hiyo najua hana chama kama.
Okay. Okay, hata mimi nilivyomsikiliza nashawishika kwamba Busara hana chama, yeye ni mtu anaangalia issues, sio hizi propaganda za wanasiasa. Sasa Matukuka amesema ile ni ziara ya rais, ziara ya kiserikali. Nikimuunganisha Dafi anasema rais amempokea kada wa Chadema kuja CCM. Sasa tujiulize tu, na mimi nitajitahidi nisiweke mbele uchadema wangu, na mimi nataka niwe katikati kama Busara kadiri niwezavyo. Hii ziara ni ya rais, Ziara ya serikali, yaani serikali inavyompokea kada wa chama cha siasa kwenye ziara ya serikali, ndio huyo bwana ndo alikuwepo chanzo cha kutokuwa na maendeleo pale, kutokuwa na maji. Sasa kwa kumleta yeye, kwa kumpokea siku ile, ndio maji yataflow sasa. Au huyo aliyempokea ndio alikuwepo msituni anapigana vita kuiondoa serikali madarakani kwa mtutu wa bunduki. Sasa kwenye ziara ya serikali tunasema wale waasi waliokuwepo mbugani wanatupiga, wanapiga vita, sasa wamesalimu amri na leo hii wanaungana na serikali hii. Ndicho kitu ambacho Bananga alikuwa anakifanya mpaka rais ampokee. Nadhani sio sawa. Sasa na hivi vitu mimi ndio vinanifanya niendelee kweli kweli kuwa kwenye vyama vya upinzani, ili vitu kama hivi nivipiganie visiwepo kwenye hii nchi, na sio kwa serikali ya CCM tu. Hata Chadema ikichukua nchi, kati ya sababu ambazo zitanifanya niondoke Chadema ni kama Chadema ikiwa inaongoza serikali na itafanya haya wanayoyafanya Chama cha Mapinduzi. Nitaondoka Chadema na nitaipiga vita Chadema iondoke madarakani. Rais anapofanya ziara anatumia fedha za walipa kodi wote, wana Chadema, wana CCM, wana ACT, wana CUF, wana ESP, wana Chauma na ninyi msiokuwa na vyama. Pesa yenu ya kodi ndio tunampa rais azunguke nchi nzima atatue kero za wananchi wake. Sasa mimi kama mwanachadema nampa hela yangu rais kupitia kodi, yeye anazunguka alafu ananibomoa kwenye chama changu. Ina maana mnaniambia kwamba nisilipe kodi kwa sababu kodi yangu rais anaitumia vibaya. Nikisema hivyo nitaonekana mimi mkorofi. Rais ana kofia mbili, tunajua kofia ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ana kofia nyingine ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Rais atenganishe hizi ziara, asitenganishe kabisa, wala haitakuwa na shida. Yaani ziara za rais afanye kazi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye mikutano ile kunakuwa na watu wa kada tofauti tofauti. Sasa akiendelea hivi, itafika kipindi watu ambao sio wana CCM wanaoipinga CCM watakuwa hawahudhurii ziara za rais, kitu ambacho sio sawa. Rais akifika pahala inatakiwa alakiwe na wananchi wote wa vyama vyote. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni rais wetu, amekuja kutatua matatizo yetu. Lakini CCM wanakitengeneza kitu, wanawadisown wale watu ambao sio wana CCM kuhudhuria vikao vya rais, mikutano ya rais. Vitu hivyo ndugu zangu akina Dafi na Mutakuka inatakiwa wavielewe. Rais ana misuse kodi za Watanzania kwa kufanya mikutano ya kampeni kwenye ziara ya urais, kwani akimaliza ziara ya urais hii sasa ameimaliza, akisema naondoka, navaa kofia yangu kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kosa hapo liko wapi? Si atazunguka nchi nzima akiwa kama mwenyekiti wa CCM, atapokea makada wowote, atafanya uenezi wa chama chake, hakuna mtu atakayemuuliza chochote. Kosa hili alilifanya John Pombe Magufuli, tulilikemea, na kosa hili hili analirudia tena Chifu Hangaya, kitu ambacho mimi nadhani sio sahihi na ninawasihi ninyi muone sio sahihi. Rais anaweza akaivua kofia yake akaiacha Ikulu, akafanya CCM akamwandalia ziara kama mwenyekiti wa chama cha siasa, akafanya ziara yake, akawapokea hao watu. Kwangu mimi jana alilikosea taifa na aliwakosea Wanaarusha kwa kupokea kugeuza ule mkutano wa rais kwa mkutano wa chama cha siasa. Asante sana.
Jordan, hujaongea, labda kama tukupatie nafasi na you make it brief please so that we can move to other headlines as well.
Asante sana. Labda kwanza mimi niseme nimsikia Mwaipaya akisema ya kwamba baada ya kupata katiba mpya haya yote yataondoka, alafu bado nasikia watu wanasema ya kwamba amelikosea taifa. Tunashindwa kuelewa, hatuna sheria au tunayo? Alafu swala jingine, binafsi mimi najiuliza kwa nini tuna masuala haya ya kuhamia hamia kwenye vyama. So vyama lazima vijitazame na wanachama wake wanapokuwa kwenye vyama vyao, Wanakuwa wanaivaa imani kweli kweli, au vyama hivyo viko tu kama vyama, ni njia ya kufanya siasa, lakini havina misingi, havina itikadi, kwa hiyo havina imani yoyote.
Sasa Jordan, hapo tutakuwa tunafungua mjadala mwingine mkubwa zaidi. Tunajua kwamba wanahama, sababu zake tuziweke pembeni, tuangalie utaratibu huu wa kuhama na jinsi ambavyo resources zetu, rasilimali zetu zikitumika kwa tuseme kwa manufaa ama kutekeleza hiyo process ya kuhama.
Nilikuwa nafupisha tu ili kusudi
Sababu za kuhama na nini, kwa kweli labda si muda wake sasa hivi, ni vile ambavyo wanahama. Jordan.
Ndio, kwa sababu mi nilikuwa natamani tu kuona kwamba ya mambo yakifika mwishoni, kwa sababu sioni mantiki kama kwenye nchi ambazo zimeendelea kisiasa watu wanastick kwenye masuala yao, akiona amesumbuliwa kwao atakaa pembeni, labda baadaye atakuja kuelewa wenzake, ataendelea. Lakini mwisho wa siku, hello, kuna mtu kafungua. Mwisho wa siku kwa mfano kwa Mheshimiwa Rais katika siasa za kwetu za Afrika, hata kama iweje, ni ngumu watu kushindwa kutumia political advantage wanaoipata hata katika shughuli zao, maana kilichaguliwa chama cha siasa kikija kufeli watakinyoshea kidole. Kwa hiyo wanapokuwa madarakani wanafanya vitu na wanasikia watu wana appreciate, lazima wataichukua hilo jukwaa kama political advantage kujitengeneza vizuri kwa ajili ya chaguzi zingine, maybe kuvutia wengine nao kuanza kuona oh, kumbe kama fulani kavutika, hata na mimi nilikuwa nahisi nimepata namna hiyo. Asante sana. Kwa hiyo wanatumia kama political.
Asante sana Jordan.